Na ukacha na Ndara Igembe FM. Ukaida Kajire ni Igembe FM. Ukaida Marapu Igembe FM. Ukagenda na Gimba ni Igembe FM. Igembe FM ni lwaka lwa kaya. Igembe FM ni lwaka lwa kaya. Sauti ni ya Wakidina. Lwaka lwa kaya Igembe FM. Lwaka lwa kaya Igembe FM. Ukafuma Sagala Igembe FM. Ukaida na Gimba Igembe FM. Na ukacha na Voi Igembe FM. Ukagenda Mwatate Igembe FM. Ukaida Wundanyi Igembe FM. Ukagenda Taveta Igembe FM. Igembe FM ni lwaka lwa kaya. Igembe FM ni lwaka lwa kaya. Sauti ni ya Wakidina. Katoka wagosi Talio Nyika ni Igembe FM. Ukagenda Kajire ni Igembe FM. Ukajoka Kanyi Sagala ni Igembe FM. Lwaka lwa kaya Igembe FM. Lwaka lwa kaya Igembe FM. Ukafuma Sagala Igembe FM. Ukaida Kajire ni Igembe FM. Ukagenda Mugange Igembe FM. Ukaida Kirumbi ni Igembe FM. Igembe FM ni lwaka lwa kaya. Igembe. Hata akamao ni lukalakala tu. Maana ni Igembe FM ambayo ni sauti ya kanyi ya Mkidina. Toka hata vijana wanake watini ni Igembe FM. Waka aba kabenyi mweri basi, maana mdajivunia Igembe FM, sauti ya Wakidina. Hata anake ndekundi station ingi, wekunda Igembe FM paka wakawa wekunda Igembe FM, lwaka lwa kaya. Sauti ni ya Mkidina. Igembe FM ni lwaka lwa kaya. Igembe FM ni lwaka lwa kaya. Igembe. Sauti ni ya Mkidina.
The station with the best, best, best music.
best, best,
Best music.
I love the music.
Best music.
Igembe FM.
Ooh, yeah. Ooh, yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Ola kwa hela, juni pikusenjala. Ooh, yeah, yeah. Ooh, yeah, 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 yeah. Haba na mao, wateni Igembe, wana wa kwethu, ndokoni thilime. Kukaila ni kufuma, thipambane na maisha. Igembe ni jejenyi, silaha ya Msagala. Yeah. Ooh, yeah, yeah. Kupata na kusoa, gose ni ga Mlungu, siri ya Msagala ni kupambana. Lazima tipambane, ni lazima tipambane. Isi Wasagala, ting'ang'ane sana. Yeah. Ooh, yeah, yeah. Ooh, yeah. Eyi sanga ja msethu, kugora fulo jana Fwenu, ola thika gwaya-gwaya, yighenda ga puthu. Isanga lya mzethu, kughora fulo lya nafwenu, ola thika gwaya-gwaya, yighenda ga puthu. Thiwatene kireti, pua zethu thizilime, sena thing'ang'ane sana kila ithuku. Vandu vosi vakajire, thiwatane mikono, vandu vosi va marapu, thiwatane mikono, vandu vosi va mgange, pua thizilime sana, vandu vosi vakajire, thing'ang'ane, yeah. Kizumanzi, thilime sana. Ooh, yeah, yeah. Ooh, yeah, yeah. Ooh, yeah, yeah. Ooh, yeah, yeah.
Haya, musikirie malago ala. Awa ni Wasagala awa. Wasagala wangia. Mrowa kamwake niko Mwambiti na ka Josefu na wandru wazima. Wosi hata Mbale, hata Mtongwe. Madada angia na Sambiro, Sambiro. Kamndru katinweri. Sambiro. Sambiro, Sambiro. O Sambiro mawe, Sambiro. Namone na funda ya igwahe. Namone na funda ya igwahe. E wasagala, wasagala, he. Wasagala, wasagala, he. Dalaga shekitende hawe. O dalaga shekitende. O mwalembe yeko hawe. Kwa wana wose makuliwa he. Krani, krani, chocha lolio. Krani, krani, chocha lole. Ulagi, lage, skindo chingwe. Ulagi, lage, skindo chingwe. Oe. Kamndru katinweri. Sambiro, Sambiro. O Sambiro mawe, Sambiro. Namone na funda ya igwahe. Namone na funda ya igwahe. E wasagala, wasagala, he. Wasagala, wasagala, he. Dalaga shekitende hawe. O dalaga shekitende. Oh. Go away on my countryside. I go away on my countryside to breathe the air of my holy heart, to breathe the air of my holy heart. City dwellers are traveling. City dwellers are traveling. I don't have peace on my I don't have peace on my mind, yo. Siedi sere kwa pangolonyi. Sambiro, Sambiro, Sambiro. Oh, Sambiro, mawe, Sambiro. Namone nafunda ya igwahe. Namone nafunda ya igwahe.
Haya, dakika zimekatika saa 1 na nusu majira ya Afrika ya Mashariki. Hii ni Igembe FM. Tunaanza moja kwa moja leo hii. Jamani Wasagala, mtatusamehe kidogo, tutaenda Kiswahili kiasi mpaka kufikia mwendo wa saa 3, manake leo tunataka tuangalie masuala ya kisiasa. Na karibu katika Kimzetu na Dickson Mwaguzo. Hii ni Igembe FM, lwa kaya, mahala popote ulipo, mimi nakukaribisha sana. Hii ni Jumapili nyingine njema, tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2024. Tunakutana papa hapa tukiangalia siasa za Taita Taveta, na vile vile siko peke yangu studioni, niko na mgeni ambaye si mgeni tena, ni rafiki yangu, na najua atatuelezea amepotelea wapi. Former MCA wa Kaloleni Ward, Omar.
Yes.
Karibu sana katika studio za Igembe FM.
Asante sana.
Na utuambie bwana, umepotelea wapi? Unajua sasa jamaa wanasema baada ya siasa, Omar haonekani tena.
Tuko tu mitaani mitaani, lakini sasa si unajua ile job designation, ile mambo mlikuwa mwafanya. Saa hizi unapatia nafasi wale waliopata kuchaguliwa na wananchi, basi waweze kufanya kazi, na wewe unashikashika shughuli zako hapa na pale.
Hapa na pale.
Naam.
Labda haya hapa na pale ni community ama?
No, bado jamii watakuja kama walikuwa na uzoefu na wewe, si watakuja tu bado kwako kuomba msaada hapa na mengine. Lakini pia vile vile pia unawapatia ushauri katika mambo mengi kadhaa yanayoendelea kimaisha. Na pia vile vile, wajua saa ile tukiwa katika siasa kuna mambo yako mengine huyafanyi, umeyasahau. Saa hizi inakupatia fursa urudi uyakamilishe kamilishe.
Yeah. Ile kutembea tembea mtaani kidogo, unapata ule nafasi.
yeah,
Siku hizi wanasema, unajua sometimes wanasema wanasiasa akishaingia bunge, simu inakuwa busy each and every time.
Yeah.
Sasa
saa hizi unapata pia fursa ya kupumzika pia.
Kupumzika kiasi.
Kupumzika kiasi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Karibu sana katika studio za Igembe FM. Najua ni mara yako ya kwanza kwa hapa. Kama kawaida, mimi na wewe tumekuwa marafiki. Sasa nataka tuangalie tu hii siasa ya kwetu Taita Taveta, na labda tutaweza pia kuangalia taifa hapo baadaye. Lakini kwanza kabisa, labda lile swali ambalo mwananchi kule mashinani, maanake juzi nilimwona waziri wetu wa devolution akijaribu kuitetea serikali ya kaunti kwa sana, akisema kwamba kuna madeni ambayo wamepata, wamerithi kutoka former county government, ile ilikuwa ya Samboja. So wanasema walipata, vile nilimwelewa katika hiyo clip, anasema 325 million ambayo ilikuwa ina suppose kulipwa, ambayo hizo ni remittance za wafanyikazi, haswa NHIF, NSSF, zilikuwa bado hazijakuwa remitted. Then wakapata around 80 something million, KEMSA walikuwa wanadai katika ule usambazaji wa madawa. Sijui hii ndio chanzo cha Taita Taveta kukosa maendeleo ama there is something more than that?
Mimi nikisikia mambo mengine saa ingine huwa nacheka. Unajua kila nchi, duniani nzima, hata wacha hii county, kote duniani, wanakuwa na madeni.
yes, duniani kote, Yes, na ukiingia kwa serikali unarithi.
Ukiwa katika serikali, mwanzo cha kwanza utazirithi. Cha pili utazitathmini, ujue ni za ukweli ama za uongo.
Yes.
Ujue zipi ni za ukweli na vipi zitaanza kulipwa. Kwa sababu hata ule gavana ule aliondoka, si atasema yule mwingine alimwachia madeni? Na yule gavana aliyekuwa wa kwanza, ndugu Mruttu, naye pia alikuta madeni za ma county council, za municipal na mambo mengine.
ma county council
Aliyakuta.
Yes.
Kwa hivyo kila mtu alikuta deni. Lakini ile deni, Wewe kazi yako lazima utalipa kwa kiwango fulani katika ile fedha yako, na lazima ufanye maendeleo. Kwa sababu usipofanya maendeleo, kesho wananchi watasema uliwafanyia nini?
Because kila mtu saizi anauliza Taita Taveta, what is going on? That is the question.
Kama Dickson, swala la KEMSA.
Yes.
Mimi nilifanya budget ya 2022-2023.
Yeah, you are part and parcel.
Sisi ndo tulitengeza ile budget. Katika ile budget, warudi hata wao wenyewe waangalie. Tuliweka milioni 181 ya madawa.
181.
Ya madawa. Kwa sababu mimi siku hiyo mimi nilikuwa katika kamati ya nani?
Ya budget.
Nilikuwa kamati ya health.
Oh, kamati ya health, yes.
So ile budget nililetewa, nikasema lazima deni ya mbele ilipwe na iwekwe pesa ya madawa mengine. Kwa hivyo ile pesa ilikuwa kwa budget.
Saizi sasa unajua
So, kwa hivyo saizi ukilipa, ilikuwa kwani ufanye nini? Ulikuwa kwa ulipe.
Ulipe, ndio mambo yaendelee mbele.
Lakini sasa ajabu, unaweza ukakuta kwa wao labda walilipa ile 81, alafu wakaanza kuchukua deni na bado wako na bajeti yao ya milioni 100 tena takriban ya kuweza kufanya hizo.
Sasa unajua, ile shida iko, wanasema saizi ule mgao ambao unafika. Manake wewe najua unaelewa haya mambo ya budget.
Yes.
Labda ufafanulie msikilizaji na yule ambaye anatutazama kwa sasa. Je, kwa sababu mtu akikwambia kwamba ninalipa madeni, then maendeleo mtakuja kuyashuhudia hapo mbele baada ya kumaliza madeni. Kwa sababu waziri anasema, "Saizi tumeng'ang'ana, tumelipa madeni, sasa mtaanza kuona maendeleo." Hivyo ndio inapaswa kuwa, ama katika bajeti kuna migao inatengwa, hii ni ya maendeleo, hii ni ya kulipa madeni, na hizi zingine ni za kufanya mishahara na mambo mengine?
Mimi kitu nitasema, Dickson, nilikuwako mi kwa awamu mbili kama member of County Assembly.
Yes.
Na nashukuru ile awamu ya kwanza, kwa sababu pesa iliyekuwa saa hizo ndio ugatuzi umeanza, walitupitisha mafunzo mengi sana ya kujua bajeti ni nini, hufanywa vipi, mpaka unaelewa zile steps zote za bajeti na bajeti ina mpangilio gani.
Ndio.
Tulifanya hiyo. Bahati nzuri nishakaa kwa kamati ya budget na nikachair Public Accounts Committee. Na baadaye nikachair, nikaingia kwa youth tena kama kamati, kama mwenyekiti.
Kama mwenyekiti.
Nikatoka tena kwa youth ndo nikaenda kwa health. Haya yote yalifanyika.
Yes.
Na mimi ninavyojua bajeti zote, hata ile senti inapatiwa County Assembly, ina ceiling yenye inatengezwa, kuna viwango imewekewa by Commission for Revenue Allocation. Kama vile county inawekewa kiwango na serikali ya kitaifa, saa ile wakikutana ni pesa ngapi inaenda kwa county na gani inabaki kwa serikali ya kitaifa, huwa kumewekwa viwango.
Ndio.
Kwa hivyo hata huku chini kuna viwango vimewekwa. Imesemekana takriban pesa isizidi asilimia 35 mpaka 40 ndio iingie kwa mishahara.
Ndio.
Zaidi ya hiyo sheria hairuhusu. So saa ile ukija uniambie watu wanadai madeni, yes, watu wanadai madeni. Lakini tukumbuke katika hii awamu senye watu waliingia, serikali ile ya kitaifa, na hapo namshukuru rais kwa sababu yeye alifanya nini?
Yes.
Alifanya jambo la maana sana. Alienda akatafuta deni kwingine, akaja akalipa madeni zote za kaunti. Akawaambia, "Nyinyi mnadai pesa ngapi?" Pesa kadhaa. Kila mtu akapatiwa ile deni yake ya awamu ya mbele. Sisi saa hizo tulikuwa tumeacha deni ya karibia miezi 4, karibia 1.6 billion ililetwa kwa kaunti. Je, ilifanya nini? Haijulikani. Kwa hivyo, Haijulikani Ilitumika.
haijulikani ilienda wapi. na ilitumika kivipi.
Hata kama ukituambia saa hizi watuletee figures kama za kutuletea 300 and sijui ngapi million ilikuwako ni ya pesa za NHIF, basi zitoe katika hiyo pesa. Si bado pesa itabaki? Na tena kulikuwako na pesa kila mwaka inakuja ya kufanya nini? Maendeleo. Sasa mwananchi alikupeleka pale kwa maendeleo. Hakukupeleka pale wewe uwe ni wa kusafiri, hakukupeleka pale wewe ufanye shughuli zako, uajiri watu wenye hawana kiwango.
Yes.
And I think our biggest problem in this county, kila anayetaka kuja kuingia, anataka kuingia na watu wake.
By the way, nilikuwa nataka tufike hapo kwa sababu I saw a report, I think 3 weeks ago. Yes. Senator alikuwa katika bunge la county akiwa anasema kwamba since this regime imeingia katika uongozi, wametoa uajiri from 35% to around 53, of which anasema hiyo ni ongezeko kubwa zaidi, maanake inapaswa kuwa 35%.
Yeah, lakini
na tukiangalia salaries and ninio zinachukua almost half of the ninio of the budget ile tunapewa mgao. Ukija nusu or even more than half inaenda kwa mishahara.
Yes, lakini Tuangalie hivi.
na marupurupu.
Mfano.
Yes.
Walimu wa chekechea walikuweko.
Si ndio? Wanaongezewa.
Lakini wengine walikuwa na contract basis. Hawakuwa wameandikwa Permanent.
permanent. Yes.
Wakaja wakaandikwa permanent. Si mshahara ni ule ule?
Yes.
Kwa hivyo kipi kiliongezeka? Hakuna. Tofauti ni ile terms zako ziliboreshwa zikawa from contract
zilikuwa contract to permanent.
Tukikumbuka ile awamu ile iliyopita, serikali ile iliajiri zaidi ya walimu 600. Hao hao wa chekechea.
Yes.
Sawa? Na ikaweza ile budget kuwa inajikimu. Sawa?
Ndio.
Tukaja katika hii serikali, wameajiri kiasi less than 300. Wameajiri wale wale walimu. Sawa? Wakaongezea wale wenye hawakuwa wameajiriwa, wakafanywa sasa pia wao wawe nini? Permanent and Pensionable.
pensionable.
Hiyo hatukatai. Tunataka hawa wafanyikazi wetu mwanzo wa hizi wadhifa ndogo ndogo, wanatakikana wote wawe permanent and pensionable.
Yes.
Hata yule wa kufagia yatakikana afanywe permanent and pensionable.
Kabisa.
Yes, kwa sababu kwa nini mtu
tuwe kila mtu akiingia kwa serikali anataka,
lakini sasa shida yenye tunayo.
Yeah.
Saa hizi unaweza ukaenda ukakute kuna gari ya kaunti iko gereji, lakini ina dereva wanne. Je, walifikaje wanne? Hilo ndo swali linaulizwa. Na sisi nashukuru kwa sababu wakati ile wetu sisi tuliuliza haya maswali. Na ni maswali mazito. Tukasema tunataka kujua ni nani analipwa mshahara kwa hii kaunti. Kuna kitu wanaita IPPD.
Yes.
Ile yenye hutoa mishahara.
Audit.
Inaonyesha kama ni Dickson ameajiriwa, yuko hivi. Kazi yake ni ipi? Ni hii.
Ni huu.
mshahara Hii. Tujue hawa watu wanasemekana 3,000, sijui 4,000 wanafanya kazi katika hii kaunti ni akina nani na wanafanya kazi kiasi gani?
Na
kwa sababu kuna sehemu zingine ni nyeti, kama katika huduma ya afya, bado tunataka tupate kuajiri watu wengine wahudumu wa afya. Tunashindwa kwa sababu kumbe kwingine tuliongeza madereva, tuliongeza personal assistant wa yule waziri aliyetoka, aliacha personal assistant wake. Yule bado yafanya kazi pale, huyu mwingine amekuja na wake.
Amekuja na wake.
Yule mwingine amekuja, nakupatia tu mfano.
Yes.
Sasa wewe wataka kuniambia mishahara ya hao itatoka wapi? Lakini bado na hayo yote, mishahara ya hawa haiwezi ikafanya ya kuwa tukose nini? Maendeleo.
Maendeleo katika kaunti yetu ya Taita Taveta.
Haiwezekani.
Lakini kuna swala moja ambalo ni muhimu zaidi tuliangalie. Umesema mlijaribu kuangalia huyu anafanya kazi gani. Then kulikuwa na ripoti yenye ilitolewa, manake shida ambayo imekuwa katika county government nyingi, haswa zile ambazo zimebadilisha magavana since the first regime, ya pili ikaja, ya tatu ikaja, kila mtu anakuja na kuajiri watu wake jinsi anavyoelewa.
Naam.
Hakuna ule misingi kama vile ukienda, for example, wanasema kaunti ya Makueni, Kivutha Kibwana aliweka misingi thabiti kwamba any governor ambaye anakuja, kama ni ward administrator, atapata ni yule yule waliotrainiwa wakati wa kwanza, wanaendelea na kazi. Wewe ukija unafanya na yeye kazi, because ile kazi tayari iliwekwa permanent and pensionable.
No, kisheria.
Yes.
Wewe mwenyewe waona saizi. Ushawahi kusikia kuna huyu DC ataondoka kwa sababu alikuja mbunge mpya?
Hakuna.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Because wale ni wale kama skeleton ya kaunti nzima.
Ni wale staff hawabanduki, huwa watakaa pale. Wewe kitu yenye cha ziada zaidi unaweza ukafanya ni either alipandisha cheo akaenda kwingine, ama alienda kwa wodi nyingine, ama alihamishwa. Unanielewa?
Ndio.
Hizo ziko.
Ni taratibu za serikali.
Ndio maana tunaambiwa kama kuna mambo mengine tujifunze yale pia yanafanyika kutokana na serikali ya kitaifa.
Ya kitaifa.
Kama hata kwetu hayajafanyika, to reflect on what is there ya serikali ya kitaifa. Lakini mimi kitu yenye nitasema, hatujakataa watu wasiajiriwe, lakini wewe ukitupatia bajeti yako unatuambia pesa ya maendeleo ni 1.6 billion, for example.
Yes.
Katika hii pesa yote, ikifika mwisho wa mwaka tunatarajia kuona nini? Maendeleo ya
1.6 billion.
Huwezi ukatuletea story utuambie hawa watu iligeuka hivi, ikageuka hivi. Je, ilikuwa kwa bajeti yako? Haikuwa.
Yes.
Alafu hata budget yenyewe ina threshold. Kama budget ile original nilifanya leo, nikasema shilingi 50 nitatumia huku, kwa shilingi 200 naye nitatumia huku, haiwezi ikazidi kisheria na kugeuka zaidi ya asilimia 10. Kwa hivyo mfano, leo hii tumesema maendeleo ni 1.6 billion.
Ndio.
Ama bilioni 1. Hatuwezi tukazidisha mabadiliko zaidi ya milioni 100. Ihamishwe ipelekwe kwingine.
Hakuna.
Kwa nini iliwekwa hiyo sheria? Ili watu wazingatie bajeti yenye wamepeana. Kwa sababu ile bajeti ndio inapitishwa na mwananchi. Si mwananchi ndo anakuja kufanya public participation?
Yes.
Wewe ushawahi kusikia supplementary mtu anakuja kufanya public participation?
Hakuna.
Ile bajeti ya ziada ina mipangilio yake. Haiwezi ikapita zaidi ya asilimia 10 kwa mageuzi. Alafu imewekwa ile supplementary. For example, leo, mwaka ile juzi tulisema Taita Taveta tutaokota milioni 350. Tukapanda, tuka collect 450 million. Kumaanisha kuna tofauti ya milioni ngapi? 100 ya zaidi.
Yeah.
Sasa ile supplementary inatakikana ije iseme safari hii basi tuliokota milioni 100 zaidi, basi tufanye miradi hizi.
Tuongeze.
Yes. Kama kuna emergency, for example, kuna emergency imetokezea. Yes, kuna emergency funds. Lakini kuna mengine yamekuja ni ya dharura, ile emergency imeisha, utafanya nini? Utasema tena
Because Taita Taveta huwa nasikia emergency yao inaenda 80 million to, I think, 100.
Yes.
Yeah.
Which I'll tell you for free.
Yes.
Nobody has ever sat down to account for it.
Wengi wanasema
kila mtu anakuambia ilitumika.
Ilitumika.
Na ukishatumia, hata kama ulipatiwa, wajua executive are given the right to use it because it's an emergency.
Yes.
Alafu bunge baadaye iletewe, iambiwe hii na hii na hii na hivi ndo tulitumia ile pesa.
Lakini si utaambiwa, mheshimiwa, hapa Kaloleni watu walisombewa nyumba. Waheshimiwa wakaleta magodoro, Red Cross wakakuja.
Jameni, Red Cross, pesa ya Red Cross ni tofauti, wale ni wafadhili. Kuna nyingine mi binafsi nilipeana, hiyo haingii katika hiyo hesabu. Kila kitu lazima iwe na hesabu. Kila kitu we have to be accountable. Be it tuko kwa cheo kipi, you have to be accountable. Equally, even the county assembly has to be accountable. Kwa nini? Wewe umepelekwa pale ukaangalia ile pesa za mwananchi zatumikaje, utengeze sheria zile pesa zitumike vizuri. Si ndio kweli?
Ndio hivyo.
Na ndo tena uangalie kweli kama imefanyika, watu wako je, ni nini walikuwa wanahitaji, uwarepresent pale, uiweke pale.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja. Sasa wewe, si wewe ndo unatakana uangalie zaidi? Lakini mimi kawaida wajua wanasemaga, kuangalia yatakana kuanza na sisi wananchi. Si kama mfano, leo hii, sisi tumekaa hapa tukasema sehemu hii tuliomba kujengwe choo pale, ama tujenge sehemu ya hospitali hapa hii Ndovu.
yes, Ndovu, ya.
Tunataka sehemu fulani iongezwe,
tuongeze hospitali.
Inatakikana. Sasa kila mkutano yenye mtakutana, hata mfano na MCA wenu, mnatakana muulize, je, yale mambo yenye tulikubaliana yamfikia wapi? Sijui unanielewa?
Ndio hivyo.
Yatakikana uulize. Sasa wewe mwananchi umenyamaza, ikifika mwaka wa 5 ndo unataka kuja kuuliza hiyo maswali. Je, ni nani katika wale wengine wote, ni nani atapata hasara zaidi? Sio ndio upata hasara ya miaka 5?
Mwananchi ndio anapata hasara zaidi.
Kwa hivyo yatakikana wananchi, which is also the role of the county government, kufanya wananchi civic education.
Lakini Civic education hawafanyi, mheshimiwa. I've been in media kwa muda mrefu, tumekuwa tukisukuma hii nani ya civic education because mwananchi si kupenda kwake, wengine ni kukosa kuelewa na kufahamu.
They are supposed to demand. Wajua saizi Kenya pale ile tumefika, you have to demand for any of your rights or any of the things you are supposed to do. Na ndo hapo wananchi yatakikana uelewe, wewe ndo mwenye hii yote. Hii kaunti ni wewe. Hii nchi ya Kenya ni wewe.
Ni wewe.
Sasa wewe ukiwa utanyamaza na yule ataendelea kula mshahara akae, ni nani ataumia baadaye?
Mwananchi ndio anaumia.
Ni wewe.
Lakini mwananchi ana suppose kufanya nini? Because saa ingine hata they complain, hawa wananchi wana complain, wanasema mapendekezo yetu tukiletewa public participation, mapendekezo tunapendekeza hayajumuishwi, hayazingatiwi, na hawa viongozi wanachukua tu the paperwork, wakimaliza pale ni majina watu wa sign, wanasema ilipita public participation because katiba imekubali.
Dickson, mimi kabla sijaingia kwa siasa nilikuwa kwa civil society.
Yes, I know that.
Mambo ya makundi ya vijana na mengineo. Na kitu kikubwa yenye tulikuwa tunafanya zaidi ni kupatia hamasa wananchi kujua haki yako ni ipi na kuleta mwafaka kati ya wewe mwananchi na wale uliowapatia wadhifa, ili mkutane katikati.
Yes.
Wewe ujue lako ni wapi na huyu ni yake inafikia wapi.
Inafika upande, inafika kiwango kipi?
Kama saizi juzi nilikuwa nasikia mfano. Mama mmoja alikuja kwangu akaniambia, "Jamani, kwani siku hizi mambo yaligeuka? Si kama wakati wewe ukiwa katika uongozi." Nikamwambia, "Mambo gani yaligeuka wakati nikiwa katika uongozi?" Akaniambia, "Mtoto wangu yasoma shule upande ya Nairobi, alipata national school. Nikienda kuandikisha bursary, ninaambiwa bursary zenye zinapeanwa ni za wale watoto wako humu humu kwa hii kaunti." Sasa wajua, mimi nikamuuliza mama, haya ni uliambiwa ni kitu yako na maandishi ama uliambiwa kwa mdomo? "Nilienda nikaambiwa hivyo." Nikamwambia, "Mami, mimi ninavyojua bursary, wewe si ni mwananchi wa hapa?
Yes.
Na wewe ni mpigaji kura wa hapa. Mtoto wako asome wapi? Bursary kama ni ya secondary school, hata mtoto aende shule ya Kisumu, ni mtoto wako alikuwa na akili ya kufanya hivyo. Sasa mfano, leo hii Dickson, mtoto wako awe ameitwa Alliance, asiende kwa sababu kaunti haitampatia bursary ya kule. Na kaunti itafikiriaje hapa tuchukue mabango tukisherehekea huyu mtoto alifanya vizuri, basi anaenda Alliance, alafu ikifika saa ile anataka kuombewa bursary hapa, tunasema ati eti wajua tuwapatiana zile shule hapa za kaunti, zile za nje hatupewi.
Haiwezekani.
Hiyo inaletwa na nini?
I think labda ni kiongozi mwenyewe.
Sasa hata mwananchi mwenyewe saizi amekorogeka. Anauliza ni nini kinaendelea? Kinaendelea. Because yeye hajayaona haya. Yeye anajua bursary ni bursary. Sisi kwa tunapatiana hata mtoto wako akienda private. Kwa sababu wewe mwananchi, hakuna mwananchi anaitwa private,
hakuna mwananchi anaitwa public. Na ni kweli, mwananchi yoyote ni sawa. Lakini mheshimiwa, tuangalie hawa, umekuwa term mbili katika bunge la county. Na najua out of these two terms umekuwa na experience nzuri katika maswala ya kuendesha shughuli katika bunge lile la county. Labda lile swali ambalo tutajiuliza kwa sasa, tunaangalia maendeleo katika kaunti hii ya Taita Taveta na haswa siasa. Lakini je, hapa kufeli ni ma MCAs wamefeli ama ni nini kifanyike ili Taita Taveta ipate maendeleo? How would you rate the current MCAs? Have they performed their duties accordingly ama wanahitajika kufanya kitu?
Nitakuwa na jibu tofauti. Na si eti mtu aone ni kama na hisia kutetea huyu wala yule. Kila mtu ana majukumu yake.
Katika serikali. Executive wana majukumu yao na county assembly wana majukumu yao.
Ndio.
Kitu yenye nimeona ni utepetevu, kila mtu hataki kufanya kazi yake.
Ma MCAs hawataki kujukumika.
Hawataki kuuliza those hard questions. Mimi niliuliza mfano wakati mmoja, kuna rafiki yangu mmoja nilimpigia nikamuuliza, "Nyinyi mnasema hamtaki kuona fulani ama fulani, mnataka huyu mtu afutwe, sijui huyu afanye hivi. Je, hilo process ya kufuta, mfano leo nataka kumfuta Dickson. Wajua mimi kama we ni bunge, yatakikana ufuate the whole process to the end. Which means the end means that utakuwa umefutwa, the end it means that hutapata mshahara tena, the end means that hutaonekana kwa ofisi.
Accordingly.
Wajua ndo kawaida yatakikana hivyo.
Yes.
Lakini most of the problems we have in this county emanate because we do not finish the processes.
You just start.
Tunaziacha katikati.
You start.
Yes.
Ukifika katikati, Basi.
yes. And unfortunate for my colleagues hawa wenye wako MCAs, ni bunge haijapatiwa nguvu kamilifu ya kufanya mambo mengine mpaka stage fulani, lakini imekupatia wewe kama MCA ulete miswada palile unaona kuna utepetevu na kuna corruption, uite EACC, ulete DCI. Inapatia wewe nani hiyo haki ya kupatiana katika ripoti yako recommendation, hawa watu waitwe na ifuatiliziwe.
Na ijulikane.
Na ijulikane. Kwa hivyo you have to go that extra step. Hii biashara ya kusema nitaonekana mimi ni mbaya ama mimi ni mzuri, hakuna cha mbaya ama mzuri. Because ikifika 2027, mwananchi hataangalia ati sijui ubaya, sijui uzuri, sijui nini. Atauliza yale mambo nilikutuma uende ukafanye, na ukasema utayafanya, na tukapitisha bajeti yafanyike. Yalifanyika? Utakuwa na majibu gani?
Hayakufanyika.
Utakuwa na majibu gani? So they have to wake up. They have to understand that wana majukumu, wasiachilie vitu zingine tu wakiziona. Ninashukuru because juzi niliona wengine walikuja mpaka Sofia wakifuata mambo ya ardhi na mambo mengineyo.
Ndio.
Lakini we need to see more than this. But I always tell people, it's never too late. Already miaka 2 yaelekea kukamilika. Sawa? Ya financial year.
Yes.
Because ikifika June tarehe 30, financial year ya pili imeisha.
Imeisha. Tunaanza mwaka wa tatu.
Bado zingine mbili. Mwaka ile ya mwisho huwa tayari ni Siasa inachangamka.
siasa.
Watu wanakwenda mbio mbio. Sawa? Kwa hivyo, wewe kama ni MCA who is very keen and wants something for your people, kimbia sahi. Kwa safari ijayo, ikifika miaka hiyo ya mbele, hutakuwa na time ya nini? Ya kukimbia.
Ya kukimbia.
Na hakuna mahali utajificha kwa wale watu. Cha pili, executive. Wewe umepewa budget. Budget imeandikwa in black and white kile kitu kinatakikana ufanye. Wewe umeandikwa ni waziri, wewe umeandikwa ni CCO. Si ufanye tu kazi yako tu.
Moja kwa moja.
Hapa imeandika hivi, hapa imeandika hivi, wewe mambo mengine hayakuhusu. Mambo ya ajira ni kaunti hii ndo watu wanasema, na nafikiria mambo ya ajira nimeongelea sana. Nikisema kulikuwa kuna issue, mfano leo kama tumeajiri madereva wanne na ile gari bado yataka wawili, hawa wawili we can do something which is called a job redesignation. Mfano wewe, wale wawili, kuna wengine wamesomea kompyuta, wajua mambo kama yale, mwingine amefunza mambo yake ya management anayajua.
Yes.
Na tunahitaji mtu kwa kiwango kile. Kuliko tuandike mwingine, tuchukue huyu huyu, tumwandike wapi? Tumhamishe tu.
Yeah.
Na tayari si atakuwa anafanya kazi?
Atakuwa anafanya kazi bado still.
Hatusemi ya kuwa mtu afutwe, lakini zile nafasi chache zetu tumepata, can we use them optimally? Can we use them maximally? Ama sisi kama county, nafikiria hata namba 47 labda itakuwa ni kidogo. Kwa sababu kaunti zingine ukienda, maendeleo inaendelea, kila kitu kinafanyika. Sisi bado tunajipatia hope ya kuwa we are doing it good. Please go and visit these other counties.
Kwani, for example, mheshimiwa, hawafanyi benchmarking na the other counties?
Unaweza ukaenda benchmarking, but if you do not come and implement some of the things that you saw or the best practices
And that is the biggest problem with the mwananchi.
Si utakuwa umeenda benchmarking tu na umerudi. Alafu benchmarking, ukienda wewe peke yako, hujabeba wananchi wawili watatu kutoka vijiji wenye watakusaidia kuona, saa ile ukija kuongea na wao, waone fikra ile kama wewe. Si hao ndo watakusaidia kukimbiza hiyo idea ama hiyo fikra. Lakini benchmarking, me, I've never gone. The few times I've gone for benchmarking, I was actually going with people from the community. I remember kuna time tulienda benchmarking kuangalia mambo ya ile kiwanda cha maembe. Yes. Na sand harvesting. Our bigger idea was sand harvesting, but because tulipita ile njia tulikuwa twapita, tukaona ile factory ya maembe.
Ya maembe.
Tukaenda tukaangalia what was the impact of sand harvesting na ile mambo mengi yenye yanafanyika in terms of sand harvesting na how they have managed to control it for the betterment of the people. We saw it. Because wao si eti waliacha ati hauzi mchanga, wana mchanga wanauza, lakini hauzwa kimsimu. So mchanga inajaa. Ile msimu ya kufunguliwa mchanga iuzwe, mchanga yatoka matani na matani na matani. After muda tena, umekuja tena, umerudishwa vile vile. Because walikuwa na hiyo sheria. Na nafikiria mimi nilikuwa kwa hiyo committee ya Natural Resource, tukatengeza hiyo sheria na guidelines zake na regulations zake.
Lakini right now hata ukiangalia Voi River, there is no sand at all, at all.
No, they are supposed to implement some of these things. And implementation, you have to have proper public participation. Ita watu, tell them the benefits. In Makueni, they saw the benefits. Because saizi mto wao, maji yanamwagika kama, unaona kama ma waterfall, zimerudi kama kawaida.
Kawaida ya zamani.
Na si eti hawauzi Mchanga, wana msimu wa kuuza mchanga.
michanga.
Lakini pia wameanza kupanda mboga. And you know how Makueni, how dry it is.
It is dry.
They have moved.
Na wako mpaka na kiwanda cha maembe.
That is why I say this county government will be having it very rough come 2027, because watu washaona county government ya kwanza.
Ya pili.
Washaona ya pili.
Ya tatu.
Sasa wewe uko kwa ya tatu, huwezi ukawapatia any new example than whatever that they have seen.
Dakika zinakatika 2 baada ya saa 2, majira ni Afrika ya Mashariki. Ikiwa ndio unaungana nasi, ni Igembe FM, Lwaka gwa Kaya. Mimi naitwa Dickson Mwaguzo, na hii basi ni Kimzetu na Dickson Mwaguzo. Niko naye former MCA wa Kaloleni, na labda 2027 atatujuza. Bwana Omar, naona anacheka. Maanake 2027 sijui kama utakuwa kwa kinyang'anyiro ama labda utaenda kwa kiti kubwa zaidi. Maanake wengi nilikuwa nasikia wakati mwingine wakisema, Omar sasa ametosha kuwa MP.
Wajua siasa ni ngumu. And siasa lazima ufanye your strategies well, you do your calculations well.
Yes.
If you don't do, you fail.
You also do some mapping.
You also do your mapping.
Yes.
You understand. Lakini vile nimekuambia, ikifika 2022 kutakuwa na viti sita zitakuwa empty.
2027.
Kuanzia ya president, 2027 zitakuwa empty.
Empty.
Yule mwenye anataka atapigania?
Atapigania.
Atapigania. Kwa hivyo ni kila mtu ajitayarishe.
Ina maana kwamba unataka kupigania urais?
No, everything is possible.
Everything is possible.
Yes, there is one day unaweza nikawa mimi niko hapa kwenyu Dickson, kumbe ulipo air hapa mtu mwingine akaona Nairobi I can do something different.
Yeah.
And then akaniita, alafu hivyo hivyo zare zare watu wakajikuta huyu anapigania president. Kwani Yes, si Senegal that happened.
uko national politics sasa. Yes.
Senegal, somebody was brought from the street and he just became the president.
Yes. It is possible.
Yes, there is nothing which is impossible in this world.
Naona dakika zangu zinakatika 4. Huenda labda siku moja. Lakini tunaweza anzia na ugavana. Gavana Omar, you move as in politics za Kenya ziko namna hiyo, ni kupanda ngazi baada ya ngazi. Nasema asanteni sana wale wote ambao tunazungumza pale katika mtandao. Kuna Blood Mix, Duruma Girl, asante sana, wanasema hodi hapo Dickson, nimewasalimia na nawapata loud and clear.
Salimia Mheshimiwa Omar. Salamu zimefika. Kuna Mercy Dadi anasema, "Mwaguzo, nimekusalimia sana. Habari ya Jumapili ya siku ya leo iko sawa." Na unaniambia kwamba nimsalimie mgeni, na unasema unampongeza sana kwa a lot of content nzuri ambayo wanapata. Wanasema wanashukuru sana kwa vile umekuja, na wengine wanaona ni kama unawafungua macho. Mwingine anajiita Shilingi Anthony anasema kwamba yuko pamoja nasi. Na vile vile namwona Mercy Dadi anasema kwamba mwambie sisi kama Wasagala tunampenda wageni sana. Honorable Omar, unaambiwa kwamba Wasagala wanapenda wageni sana. Kwa hivyo wanakukaribisha pia. Unaweza kwenda kupigania kiti pale. By the way, unaweza kuingia katika kumbukumbu. One of the MCA, labda utoke Kaloleni na uende Sagala upate.
No, no, you see, we have to change our politics. And in changing our politics, kumaanisha kugeuza siasa yetu, si lazima nimpigie fulani kwa sababu ni ndugu yangu.
Yes.
Nimpigie kwa sababu tuko kabila moja.
Kabila moja.
Tumetoka mlango mmoja, or such kind of things. We have to start now looking at people who can perform. Huyu anaweza akafanya yale majukumu tunampa. Na ndo hapo
pasi na kujali anatoka wapi.
Pasi na kujali. I'll give you an example. Go to places like Kisumu.
Yes.
Kuna MP Mhindi.
Kisumu.
Amekaa miaka hiyo yote. Watu wakakaa wakaona, "Hao ndugu zetu kila siku tunawachagua, hata huyu alikuwa ni ndugu yetu, tumweke yeye." Sasa wamemweka term ngapi? Hii ni term ya nne.
Ya nne.
Mtu anakaa pale. Ukienda Meru, kuna mwingine.
Yes.
Ana biashara pale, amekaa miaka yote. Watu wamekaa mpaka wakaangalia hivi, wakasema, "Jameni, Ni wetu.
huyu ni wetu.
Anaweza akatusaidia huyu." Na kweli, they have become more cohesive of the community. They have been able to work with that community. Yani, hata huwezi kuona kuna utofauti. Fikra na yale mambo yote vile anafanya, hakuna mtu alimkanyaga mguu. Anafanya kazi yake vizuri na wananchi wanapata huduma.
Na sorry to say,
At the end of the day, wewe mwananchi, when unachagua representative kule, huyo representative anatakana kuwa your voice.
Kivyovyote vile.
Awe your voice. Atamke yale wewe unaye rohoni wewe.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Huo sasa ni utumishi.
Yes.
Unaenda pale kutumikia wale wananchi.
Unaenda kutumikia
wale. Lakini sivyo na wanasiasa. Na ndio maana unaona kama umezungumzia swala la ardhi, haswa Voi, miaka nenda miaka rudi, tumekuwa watoto mpaka tukawa watu wazima, still politics za mashamba bado mpaka karne hii tunazitumia, na wanasiasa bado hawaogopi, wanaingia kwa platform wakituambia hizi dhuluma za ardhi tunakamilisha. Umeniambia umekuwa katika kikao katika masuala ya ardhi.
I'll tell you, Dickson, 2027, 2027.
Yes.
Watch that space. Mwananchi ataongea properly on issues to do with land. Na atakomesha ile siasa ya nini? Ya ardhi. Kwa sababu kivipi? Mfano, leo sisi tumekaa hapa.
Yes.
Msambweni kulibomolewa.
Watu walibomolewa nyumba, Wengine hata wakapatwa na stress.
kulibomolewa. Wacha stress. Hata wengine walikufa.
Walikufa.
Kuna mzee alifariki pale.
Yes.
Alipoona vitu vyake vyote vimeenda. He has retired. Hajui sasa hata ataanzia wapi.
Wapi amalizie wapi.
Unanielewa?
Na kuna wanasiasa.
No, wana expect They expect our leaders are the people who are in front of us.
na kuna county government.
Sawa? Wale wanatakikana watuhudumie. Mimi pia nilikuwa kwa wakati wangu. Na mi wakati wangu nilihakikisha vitu fulani havitafanyika.
Kwa wakati huo.
Kwa wakati wangu. Kwa sababu kitu kikubwa enye tunapata hapa na hii kaunti, na ninaomba wale viongozi walioko wajue kabla wao wawe leo viongozi, mbeleni kulikuwa kuna nani? Viongozi. Watafute muda waweze kujua haya mambo yote kama ya ardhi yalianza kuanzia wakati ya Mwamunga huko.
Mambo ya ardhi yalianza wapi?
Wakati wa Mwamunga.
Wayajua yalianza mwaka ule. Na kama yalianza wakati wa Mwamunga, wakati wa Mbela, wakati wa nani, waanze kufuata kuelewa ilikuwako ni nini na nini inafanyika. Lakini wewe ukichukua saa hii, alafu ukae, si hizo vitu zitatokea? Kama saa hizi, watu wa NTSA wanakuja, wanasema, "Ho, kuna pahali fulani pale karibu na Sofia, tunataka kupavunja, tuweke malori pale na nani na nani." Mimi juzi nilikutana na wengine pale, nikawaambia, "Sikizeni, kama ni matrela na malori, hii barabara yetu haikutengezewa matrela
na malori.
Lakini highway ilitengezewa matrela na malori. Nendeni kule karibu na Kishamba B. Si kulikuwa na shamba zamani ilikuwa inaitwa Kishamba B?
Yes.
Zungumzeni na ile jamii na wale wakaaji wa pale, wawakatie sehemu ipelekwe wapi? Kwa highway.
Kwa highway.
Naye pia kule kutapanuka. Lakini hizo ni fikra tu. Mimi ninazo, wengine wamekuwa nazo. Lakini je, kunaye mtu anataka kukusikiza?
Hakuna.
I remember there's a time sisi tukitafuta ardhi ile ya EPZ Manga kule, tukaambiwa kuna ardhi Manga ya serikali. Tukifuatilizia ile kesi, tukagundua kuna watu wengine pia walijiganyia, wengine wameshaichukua wakainyakua. Na tulipofuata, imagine tulitolewa files za county council za 20 years or 30 years ago, zikiongelea juu ya ile ardhi. Wajua, kama sisi tungekuwa ni watu tuna mzaha, hatungefuata kutaka kujua hili jambo lilianzia wapi, hii shamba ilianzia wapi.
Mpaka kufikia sasa.
Na kwa ile faili tukaja tukagundua kuna wakati mtu alikuwa anaitwa RK Sangani aliomba serikali ya county council then akitaka kujenga mtambo wa nini? Wa kusaga unga, wa kusaga chuma.
Chuma.
Na wa kutengeza chuma.
Iron.
Then, na then ilikataliwa.
Ndio jamaa akapewa license.
Sasa hatungelijua kwa sababu sisi kwa tunafuata hii shamba ilianzia wapi, inaenda wapi. Unaona, ukianza kufuata systematically things, you'll get all the solutions and you'll get all the problems where they started from, and from then you can be able to do solution, have solution. But mimi kitu yenye ninaomba katika hii county,
yes,
wale wamechaguliwa saizi wamepatiwa fursa wao wahudumu kwa sasa. Wajue kila mtu macho yao iko kwao. Wajue hizi shida zote hawawezi wakasema wakulimbikiza kusema hii shida ilianza wakati wa fulani na fulani. Hata yule fulani unayesema ilianza, ye pia Alikuta.
alikuta.
Sasa jiulize, yule wa nyuma na yule wa nyuma yake na yule mwingine walijimudu vipi hizi shida zote wakawa wanazipoza? Wajua ni kama kupoza.
Yes.
Walikuwa wanapeana vipi hii Panadol, kichwa mara inauma, Panadol, mara kichwa kimepoa. Lazima ujiulize hiyo swali. And that's why nasema hii haitakuwa ndo county government ya kwanza. Tushaona zingine Mbili.
mbili.
Na saa hizi people can compare. Unakumbuka wakati Samboja akichaguliwa?
Yes.
Baada ya Samboja alifika katikati, watu wakasema, "Heri nani? Mrutu."
Mrutu.
Saa hii ukienda mitaani watu wanakuambia, "Heri nani? Samboja tena." Sasa we mwenyewe pia wabaki ukishangaa, uko njia panda. Uko njia panda because huelewi. Sasa kwani ni nini
Huyu mwananchi?
Ilifanyika? Kwa hivyo mwananchi, nakuambia kila siku anakuwa mwerevu. Kama saizi Igembe FM, nyinyi mko kwa mitandao.
Yes.
Nakumbuka miaka 5 iliyopita watu hawakuwa kwa hizi mitandao. Saizi wako wanakuona live, wanakusikia live.
Live.
Haya, utamruka vipi huyu bwana? Ukisema ulifanya jambo fulani, ameshachukua, liko kwa Facebook, liko kwa WhatsApp, Kila pahali.
liko kila mahali.
Kesho ukisema hili, ukisema tofauti, latolewa pale, laletwa. Utawezana nayo? Kwa hivyo ni kila mtu ajukumike.
Mheshimiwa, surely tunafail wapi? Because tukiangalia, like, there was a report, I don't know utasemaje kuhusu hii.
Yeah.
Wanasema MCAs wa Taita Taveta County,
yes,
walikuwa wao ndio wamepata allowances kubwa zaidi. I think ni ripoti ya auditor wa serikali.
Yeah, yeah.
And yet Mwananchi hapa analia, anasema sielewi ni nini kinaendelea, because there is a lot of silence. Mawaziri wa kujaa wamenyamaza kimya. Watu wanaona hakuna kitu kinaendelea in county government at all, at all. And yet kuna ripoti zingine zinakuja zinafikia mwananchi kwamba kuna mtu hapa ambaye ako na oversight role, yeye amekula allowances kubwa zaidi Kenya mzima, inasemekana namna hiyo.
No, what I'll say is you have to eat, hata kama utapewa pesa, upewe pesa kwa ile kazi ulifanya.
Yes.
Umenielewa, eh? Kama hukufanya hiyo kazi, wataka ulipwe kivipi? Inakuwa ni ngumu. Kwa hivyo, if you are highly paid and all the allowances you are getting, wake up and start working.
Yes.
Because there is a reason why such a report will come.
You got allowance?
There is comparisons they are doing with other areas. Saa zingine mtu anaona ameonewa. Umenielewa?
Yes.
So maybe there are some things they are doing which we don't see. Can they come up and say, "Hizi ndo tulikuwa tunafanya, ndo maana hizi allowances zetu ni kiwango hii"? Because at the end of the day, ukiachia mwananchi vile yeye anaisoma ile report na vile anaielewa, kesho atakuambia we ulikulaga. Na wewe hutakuwa na la kupinga hilo jambo.
Na unajua MCAs hawajajitokeza wakaelezea, "This is how we spent, ushuru wenu tuliuspend namna hii."
No, they have to come up and just say in simple terms. Najua saizi wako, sisi wakati wetu hatukuwa na a fully fledged PR office, media communications office or something. Saizi I'm very happy because they have one. That is the tool that they are supposed to use to tell people what do they do, how do they do it. Unaona kama wakati wetu everything had a threshold.
Yes.
Ukisemekana wapata allowances ya, for example, ya plenary sittings, unaambiwa zile plenary sittings cannot exceed 16. And each plenary sitting is paid 3,000. So already they have told you, in terms of allowance of plenary sittings, we can never see an allowance which exceeds how much? 48,000.
48,000.
So hutaruka.
Ukifika 30, 40.
ufanye 30, utakuwa kwa 48.
Ufanye 50.
Ufanye vikao 50, hiyo ni shauri yako, haitapita Kiwango.
hichi 48.
Unanielewa?
Yes.
So, and I hope that is what they're doing, because wale...
Na hizo sheria zilienda wapi? Might be labda kuna vile wamebadilisha hizo sheria. That's why tunaona...
No, Hawawezi kubadilisha because hizo zinapeanwa na SRC. Hizo zinapeanwa na Salaries and Remuneration Commission.
Yes.
Inasema vikao hizi zenu za bunge haziwezi kapita kiwango hichi, haziwezi kapita kiwango hichi, haziwezi kupita kiwango hichi. And that's how they come up with ile inaitwa nini, ile ceiling yao ya county assembly. Ceiling ya county assembly wanajua kabisa tukicalculate Dickson na fulani na fulani na fulani, hao ni MCAs ni kadhaa, pesa yao haiwezi kapita kiwango hichi, usafiri wao hawezi kapita kiwango hichi, na wafanyakazi wao hawezi kupita kiwango hichi.
fulani na Hiki.
So unaona, so it is them just to come up and rather than shy away kwa ku talk about it, let them come and talk about it and say, "Surely, yes, tulipata hizi pesa, lakini hizi pesa sisi tunaruhusiwa kufanya one, two, three, four things." Because si yeye peke yake amekuwa MCA, mimi nilikuweko, na miaka ile ya mbele kutakuwa na wengine, si ndio kweli?
Yes.
Hata wabunge si watakuwa wengine?
Watakuweko.
Watakuweko. Si wewe utakaa there for the whole of your life. So ukiwa clear, watu wataanza kuona kuna uwazi. Lakini unaona vitu za kuwekwa wekwa hivi, alafu wewe unanyamaza, mtu kesho anasema kuna tatizo. Kwa hivyo wao wanatakikana wafanye majukumu yao. Kama vile umesema county executive. County executive, they are supposed to work. Yes, tuko na a lot of donor funds. And I'm happy this county government, ndo one of the first county governments imekubali Voi iweze at long last kuwe na municipal board. Taveta kuwe na municipal board.
Wamekubali.
Hiyo imeshafanyika, wamekuwa gazetted. This will bring another paradigm shift in how they operate. Why? Because a municipality is a devolved unit within a devolved unit.
Yes.
Ni sehemu gatuzi ndani
ya ugatuzi.
Kama vile ugatuzi iko ndani ya Kenya. Unaona? So Ni sasa the challenge that we have ni huyu governor apatie nafasi wale wafanye kazi yao.
that is it.
Because ile municipality inatakana iwe na wafanyakazi wake. Enforcement officers, ina collect revenue yake, inafanya kila kitu yake kama serikali kivyake. But they're still going to present a budget to what? To the county and the county assembly.
executive Assembly.
Na ipitishwe, na wao si pia walifanyiwa vetting pale pale?
Yes.
So ni wafanyakazi wa nani? Ni wafanyakazi wetu sote. So It is important because kuna pesa nyingi zinapatiwa to these devolved units yenye sisi hatupati.
kabisa.
Kama Kenya Urban Support Program, Bwana Dickson.
Yes.
Ilikuwako ipeane wakati wetu, walikuwako na kitita karibia milioni 500 wapeane kwa infrastructure. Lakini at the end of the day tulikuwako nayo wapi? Si tuko na municipal moja tu ya Mwatate.
Peke yake.
So zile pesa zingesaidia huku kwingine kujenga mabarabara, kutengeza sewage systems, kufanya kila kitu. Sisi hatukuwa katika hizo mahesabu. Kwa hivyo natumai saa hizi gavana huyu atapatia zile municipality uwezo waweze kufanya majukumu yao, wa collect pesa yao, watafute donors wao, who are so many of them.
Haya, sawa sawa. Naona jamaa wengi wanazungumza nasi katika mitandao pale. Najaribu kuangalia, wengi wanakupa salamu. Kuna mmoja hapa anaitwa Denise Mwake, anasema kwamba salamu nyingi, mwambie mheshimiwa tumemkaribisha Sagala. Ako pande ya Rahasi. Mwingine anasema msalimie mheshimiwa, ako Talio Mwakiriwa, Kaloleni, kazi inaendelea vipi? Alafu anauliza, unajua kwamba Kaloleni ni Sagala? Huyo ni Pascal Kalume. Asante sana Pascal. Salimia watu wa Italy. Unajua Talio inaitwa Italy.
Italy.
Kwa jina lingine.
Mbona mnawaambia, "Oh, ni Italy"? Kwa hivyo ni wapi ndio Spain?
Wako the farthest.
Alafu ni wapi ni England?
England sasa inaweza kuwa, tuseme Terry inaweza kuwa ndio katikati ya kila kitu.
Nyinyi mnataka kuchukua Europa hivi.
Bas, sasa hiyo ndio England yenyewe. Lakini wale wanaitwa Italy kwa sababu kule baridi iko nyingi sana. Wako karibu na Mlima Goe. That's why watu wengi wanasema huko ni Italy.
Talio ni kule kuna ile Marie.
Marie, yeah.
Talio mbele yake.
Marie iko Dambi, but ukiwa side ya Dambi ukiangalia upande wa chini kidogo, that is Talio.
Okay.
Lakini Marie is the coldest.
Marie,
ukifika huko, we, asubuhi kuna mpaka ile manyunyu manyunyu, unaweza fikiri mvua ilinyesha usiku.
Tutawatembelea tu, wao wenyewe watayarishe chai.
Yes, sasa unaulizwa kazi imeendelea vipi Kaloleni?
Kaloleni mimi, vile nilikuambia, mimi mambo mengi sijajihusisha sana. Lakini mimi bado ninalia na swala la miradi, hatuoni zile miradi.
Since you left.
Yes. I can even point out maybe one or two or three projects are the ones which have been done. Some zingine zilikuwako tayari ziko ongoing hapo kuanzia mbeleni, zilikuwako zimeshapatiwa tendering, ni tu pesa tu ndo hazikuwako zimekamilika.
Yes.
Pesa ilipokamilika zikaendelea kufanywa. Kwa hivyo, yule mwenye, ndugu yangu yule mwenye ameweza kuwa kama MCA, he has to be very keen. Na siasa za huku mjini ni tofauti sana. If you are not very keen, uhakikishe ya kuwa zile miradi mwananchi alikuambia zifanyike, huku ni mambo ni tofauti sana. Lakini sisemi tu ni hapa peke yake, ni kule kwingine kote. Mara unasikia hakuna pesa, oh, zilikuwa rebudgeted, sijui pesa ikaenda pahali fulani, sijui nini ikafanyika. Je, hii habari mwananchi wa kawaida anayo? Wajua ndio Swali.
hana.
Hana.
Alafu
yeye anajua alienda public participation.
Yes.
Na ile participation ulisema utatengeneza barabara, ukasema utajenga Yeah, hiyo ndo swali yake.
hospitali. Wapi barabara?
Sasa wewe kama hutarudi kwa ule mwananchi, umwambie siku ile tuliahidiana barabara, ilikuja ikageuka, ikasemekana sijui pesa yatakana kufanya hivi, ikasemekana kuna hivi. Lakini wajua siku nyingine ukisema vile, yatakikana umlete gavana pale sasa.
Useme huyu ndo aliniambia nigeuze pesa niweke huko, na yeye pia aanze kubeba huo mzigo, sivyo?
Yes.
Kwa sababu wewe pia hutabeba huo mzigo wote.
Lakini kile ambacho nauliza, labda for example, the new MCAs ambao wameingia, like, sasa huyu wa Kaloleni labda alikuja kwako akaketi na wewe akajua ni miradi gani na gani yenye inahitaji kukamilishwa, then any advice, because you would find labda anaweza kwenda kutaka kulingana na kile alichoahidi atake kufanya, lakini mambo mengine labda ulikuwa umeyafanya hapo mbeleni. So labda angekuja mkaketi pamoja, ukamwonyesha hapa ndio nimefika, so unaweza kuchukua kutoka hapa kuendelea.
Yeah, that is one of the biggest challenges that we had.
Ama ni kwa sababu sasa siasa ilikuwepo, Omari alikuwa ni opponent wangu, nimemshinda, ni basi. Sasa mambo yake yameisha namna hiyo.
I think that is the attitude. Hiyo ndo lile jambo linaendelea. Na linaendelea kwa nini? Ni kwa sababu kila mtu yategemea wewe uko school of thought gani, yaani wewe kwa mambo ya fikra, wewe wafikiriaga vipi?
Yeah, because there's...
Lakini ni muhimu kila pahali ingeweza kufanywa handover. Kama vile governor alifanywa handover na governor mwingine, ilikuwa ni bora zaidi pia MCA afanyiwe handover na mwingine, ndo ajue ofisi ilikuwa kuna nini, ni yapi yalifanyika, yakafikia wapi, yanaendeleaje.
yes, MCAs
Unaona? Hizi kazi mi husemaga ni...
The same thing hata to MP.
Angalia, wajua mi huambiaga watu, mimi kuna mtu hata wakati mmoja alikuja akaniuliza, "Mbona usiende ukapetition hii, hatujaona umeshinda, huyu hangeweza kukushinda, sijui nini." Nikamwambia, "Sikiza, haya yote ni mpangilio wa Mungu. Mwenyezi Mungu ana sababu. Leo mbona utakaa pale, kesho akuondoe aeke mwingine."
Mwingine.
Mwingine. Kuna sababu. Unaona?
That's true.
So if you believe that kuna sababu kwa nini huyu ndo ameingia, huyu alitoka, huyu hakutoka, you'll always have, utakuwa na utulivu katika moyo wako, kwa sababu unajua kile yule aliingia, na siku ile mi nitataka, na mi pia nitapata. Si Mungu tu ndo anajalia tu basi. Lakini siasa si uadui. Siasa is a learning process.
Process.
Wewe kama saizi umeona kuna shida pale fulani, si unaweza ukauliza mtu rai, "Jameni, ninaona pale kuna shida, ilikuwaje? Wakati mbeleni wewe ilikuwaje? Ikafanyikaje? Alafu unaonaje?" Si nitakupatia rai yangu?
Yes.
Na wewe pia si una nafasi ya kwenda kuuliza mwingine na mwingine na mwingine.
Ndio hivyo.
And then out of that you judge which one do you think is the best possible solution to your problem. Lakini the way I have told you before, yes, is watu wamekuja kana kwamba hakujawahi kuwa na hivyo nafasi na hivyo vyeo hapo mbeleni. Wao ndo wa kwanza kuja. Na ndo nawaonya ya kuwa watu wataangalia mifano ya mbeleni. Because kulikuwa na gavana wa kwanza, na alikuwa na mawaziri wake, na alikuwa na utendaji kazi wake, na alikuwa na MCAs wake, na kila kitu kilikuwa. Akaja wa pili, akawa vile vile.
Wa tatu.
Akaja wa tatu. Hata wabunge they have that same, same issue. Because lazima uangalie ni huyu mbunge amekaa term, kuna wale wamekaa term mbili, Anajua ile term ya kwanza, anajua term ya pili.
term mbili.
Because kumbuka hii kazi umepatiwa na nani? Mwananchi. Usisahau. Na mwananchi kama mbeleni alisema ile darasa ijengwe ikafika pale katikati, ukienda kumaliza, unamaliza mradi wa nani? Wa mwananchi.
Lakini kwa mtazamo mkubwa, mwingine atafikiri anamalizia mradi wako. Sasa wewe ndio utakuwa umepata nini? For example, tuzungumze in normal perspective na katika masuala ya kisiasa.
Yes, yes.
That is why you would find kama Moi Stadium, wakati nakumbuka Governor Mruttu akiwa anaondoka, he gave a tender, to somebody.
yes, yes, Yes.
Na akawa ameweka machines, he was given a down payment.
Yes.
But when Samboja came in as a governor in 2017, alimwondoa huyu mwanakandarasi na akaleta mwanakandarasi mwingine. Of which hiyo ilikuwa ni against, because ile pesa mwenye alilipwa hangeweza kurudisha.
Because he was awarded the tender, ilienda through all the processes na akapewa, lakini kwa sababu aliona kwamba nikiacha huyu tenda aendelee na kazi, then Mrutu ndio atakuja kupata credits out of, hakufikiria the perspective kwamba huu mradi ni wa mwananchi. Let me tell you. The same thing you'll find hapa Kaloleni, for example, mwenye ako saizi ataangalia zile miradi zako zenye zilikuwa zimefika mahali, labda hata ni class ya ECD, aseme nikimalizia hii nitakuwa nimempatia credits Omar.
Sasa No, hapo ndo tofauti.
hapo, but that is not the case.
Wajua, si mfano mimi senye niliingia, mimi niliingia nikaingia kwa ward yenye ilikuwako mbeleni na kansela wanne.
Yeah.
Kansela wangapi?
Wanne.
Wanne. One thing that I learned in, hata nikiwa katika civil society na mambo kama hayo mengine na vikundi vya kijamii, nilijifunza kitu cha kwanza, lazima niwe ni mtu wa kutaka kusikiza, kutaka kujifunza, kutaka kuelewa. Unanielewa?
Na by the way, unajua watu.
So, nilikataa kuingizwa katika boksi ya kuambiwa hii mradi ilikuwa ni ya yule, ilikuwa ni ya yule. Kitu yenye niliambia wananchi, hii mradi ni ya nani? Ya mwananchi.
Ni ya mwananchi.
Kwa hivyo kama ni ya mwananchi, itafanyika. Iishe. Mimi mtanisifu kwa kumaliza, lakini hamtanisifu mimi kwa sababu ilikuwa ni yenu tayari, na pesa iliyotumika ni
yao.
Pesa mimi sikutoa kwa mfuko extra nikaja nikafanya. Kama ningetoa katika mshahara wangu, ungesema, "Basi Dickson hapo, Dickson ndo aliongeza pesa zake." Lakini hizi ni pesa za mtu aliyotozwa ushuru.
Yes, and kulikuwa na case.
And if you do not have that same attitude, usipokuwa na mtazamo wa aina hiyo, you'll only stay there for one term.
Now,
that is why in our county we will never move forward. We will never.
27.
If the attitude we have is ya kuwa hii ni zamu yangu, ni mimi, wale wengine sitaki kujua, sielewi, hata kama ilifanyika ni wao.
Na the same thing, Mheshimiwa Omar, tumekuwa na hii issue ya Voi Girls.
Yes.
You see what siasa zile zilikuwa ndani mpaka ikaja kuwa shule inapelekwa another ninio, another ward.
No, hata si swala la shule kupelekwa kwa another ward.
Another ward.
The problem is, the problem is, Dickson, with that school, what happened is a disservice to the people of this area.
lakini yeah,
A proper disservice. Basically on the girl child.
Yes.
Watu wangefata historia, mimi nilifata historia, ndio maana nilisema ile shule inajengwa Vindo. Twaitaka. Twaitaka, eh?
Lakini ibaki.
na hii ya Tanzania Twaitaka pia.
Ibaki.
Hii ya Tanzania ibaki watu wa day. Wale walikuwa kwa boarding upande hii wahame waende wapi? Kule. Hii ibaki fully
day school.
Why? Ile shule senye ilijengwa ilitokana na shule ya Mwangea. Senye shule ya Mwangea ilisemekana yatakana iwe wanaume, ikakosekana shule ya day ya Wasichana.
wasichana.
Ikabidi wakati huo mimi nikiwa katika CDF, tukiwa na mbunge anaitwa Dan Mwazo, tukakimbizana, hiyo shule tulijenga in record time.
Yes.
Ili wale wasichana wapate nini?
Wapate shule.
Wapate shule na nafasi ya kusoma. Saa hii, I am telling you, saa hii, si shule zinafunguliwa hii wiki inayokuja?
Yes.
Unaona mtoto anaweza kutembea kutoka Birikani mpaka Vindo. Katikati kuna mambo mangapi yanaweza kafanyika?
And nilisikia kulikuwa na siasa, by the way. Chinese walikuwa wajenge hiyo shule moja kwa moja. But kukawa na a lot of ninio, ardhi, watu wakasema waende Gimba, sijui Gimba ikashindikana.
I will tell you, we visited, no, we visited, I remember very well. Then the bishop of the ACK was, anaitwa nani yule mzee?
Mwaluda.
Mwaluda.
Yes, Samson.
We went with him because they were the sponsor of the school. That day, I remember vividly, we went to four sites.
Vindo.
We were at the school first.
Yeah.
We went to the first site, which was the forest land, which we had already given nearly 10 acres.
yeah,
Then we went to Gimba. Then we moved from Gimba, then we went to Vindo.
And you said Vindo is okay.
No. When we went to Vindo, I think, no, we went to Gimba, went to Vindo, then came to the forest. When we reached the forest, I remember the bishop looked at that place and said, "This is the most conducive place that you can ever have for a school."
But forest Iko na historia zake mingi.
Umenielewa? Forest, everything that was created about the forest was a
Mara ni ardhi ya magereza.
No, kuna magereza na kuna kando ya forest.
Yes.
The forest land initially was a tree nursery place. That is how it started. Pahali pa tree nursery.
Yeah.
Pakapandwa miti. Wewe leo ukienda pale forest, wajua tulileta mpaka watu wa Kenya Forest, deputy director wa Kenya Forest, Kenya nzima, mama mmoja alikuja akasimama pale. I think that time we were with the deputy governor, Mary Ndika. Tukaingia mpaka forest na magari hivi, rrrr, mpaka tukafika katikati pale opposite SGR. Haya, tukasimamisha gari, "Haya, shukeni." Haya, yule mama akauliza, "Sasa twatembea mpaka wapi ndio tufike forest?" Tukamwambia tuko katikati ya forest. I remember one thing she told me, and she told us when we were standing there. Alituambia, "Wacheni siasa, jengeni shule kama mnataka. This is not a forest, this is a thicket. How many acres is this? You're telling me something of 20 to 30 acres. How can it be even a forest? Surely, you guys, are you serious? If it's for these girls, I am telling you today, jengeni hiyo shule. I'm the deputy director of Kenya Forest Service." Why would she say that? Because she got angry. The people who are being taken round are girls. And she's a woman.
Yeah.
So she understands the repercussions of that. Si watu kule, Si kule Vindo watu waliambiwa siku ile wanaenda, waliambiwa tutawanunulia basi.
alafu akaangalia, akaona.
Mpaka leo hakuna basi. Hata basi ikinunuliwa, what of the cost? Hiyo basi inatumia maji?
Hakuna.
Si kutakuwa na driver?
Yes.
See, there must be a cost of carrying people, taking them there and back there.
Yeah, from each and every area.
Mwangea ina hiyo cost?
Hakuna.
Hakuna. Mtoto wa Mwangea wa kiume yuenda shule?
Anatoka nyumbani, anaenda shuleni.
Ndio baadaye tukaletewa nyingine yaitwa sijui Precious hapa, imejengwa karibu na Mwamunga Primary. Shule hii ya Mwamunga ilikuwa ijengwe Mabomani kule, sijui plot ilifanyika nini kule.
Ndio ikashukishwa nini?
Imekuja ikashukishwa, ikawekwa kwa shule yenye, shule hii yenyewe primary haina nafasi ya kutosha. Haina madarasa ya kutosha. Ikawekwa pale. Okay, sawa, imewekwa. Si kuna plot ya forest hapa, si mjenge basi?
Haya.
Tuliacha bado eka 5. Kasema shule in future ijengwe because Voi, kumbuka, ni mji.
Na
kama vile Mombasa. Mji nyingi zinakuwa na day schools. Watoto waende nyumbani wakirudi, iwe rahisi. Watu wengine ni maskini. Mbona hatutaki kuelewa ya kuwa kuna wengine hawana? Is that so difficult?
No.
So in Voi, even my bigger plan was Voi tulikuwa tujenge hiyo Voi Girls ibaki pale ilikuwa inabaki, ile nyingine naye itafutwe jina nyingine iletwe, si imejengwa na serikali, ingeletewa walimu, ikajengwa, ikaendelea. Hii ya Tanzania ikaendelea, forest ijengwe nyingine, tuje hapa kwaitwaje, Birikani, tulikuwa tunatafuta ardhi, tujenge tena nyingine.
Birikani, maanake nilisikia hata ule wakati watu wengi wakawa wanasema hiyo shule inaweza kuletwa pia Birikani.
Yes.
But Birikani still there is an opportunity for CDF kuweka shule because kuna one school ambayo iko close na ninio, na the ACK Birikani pale, yeah. Of which bado haija,
primary, which is primary, that one even we are not supposed to touch.
Yeah.
We were supposed to go to the owners of Ngutuni.
Ngutuni and they give a land, mjenge secondary school.
wana Tujenge secondary school.
Yes.
Simple.
Because those kids,
and let me tell you, all those secondary schools, unaona hizo nimekutajia, karibia nne.
They would have been day schools. Na zingejaa.
Sasa, mheshimiwa, tunaelekea kumalizia, manake tunasalia na dakika 20 peke yake tuingie mwendo wa saa 3. Naam. Kumbuka kwamba popote pale ulipo, unapotutegea, mimi jina langu ni Dickson Mwaguzo na hii ni Igembe FM, Laka lwa Kaya. Mahala popote ulipo, niko na Mheshimiwa Omar ambaye ni former MCA wa Kaloleni. Amefanya term mbili pale. Tunaangalia masuala ya siasa za kaunti hii ya Taita Taveta. Tumezungumza mambo mengi, mheshimiwa. Sasa nataka tuweze kukamilisha kwa uzuri zaidi, kwa sababu unasikia wanasema kwamba unaposikia mbiu ya mgambo ikilia, lazima kuna jambo. Sasa hili jambo limejulikana ni jambo gani? Taita Taveta iko na shida. Hii shida yenye tuko nayo Taita Taveta kwa ujumla katika masuala ya maendeleo, tukiangalia viongozi kutoshirikiana, je, tunatatua vipi ili tuweze kusonga mbele, mwananchi apate maendeleo? Maanake tukienda kaunti zingine, kulikuwa na tatizo. Kuna mtu mwingine tulikuwa tunazungumza naye, nikamwambia, the next thing ambayo tunaweza pata Taita Taveta labda ni kuunganishwa na kaunti nyingine na hii kaunti yetu ikuwe dissolved. Akaniambia hilo halitawezekana, lakini labda maeneo bunge yatapunguzwa kwa sababu ya ile mswada wa one man one shilling, because tuko wadogo. That's why hata I saw the governor akiwa amekasirika, akasema wakati wa sensa kila Mtaita aje ahesabiwe hapa Taita Taveta. Lakini iwapo kaunti itaendelea hivi, yes, je, ni athari gani zipo na tunaweza kurekebisha? Because bado hata hivi najua governor labda anategea na labda ma MCAs wanategea, wabunge. Ni kitu gani kifanyike kwanza?
I think mimi kwa mtazamo wangu, kitu cha kwanza yenye inatakikana kufanyika, hatujawahi kuwa na kongamano yenye imeleta wanasiasa kwa ujumla.
Wote kwa pamoja.
Lakini nasema si wale tu peke yake walichaguliwa.
Mpaka the former.
Mpaka wale waliochaguliwa kitambo.
Na sijui hii sauti kama itamfikia governor. I think that is a good idea.
Because some have been in this process. Kama mzee yule wa county council anaitwa Mwambuganga.
Yes.
Mzee yule mwingine Tole. Hapa kuna mpaka mama yetu Mrs. Mjomba. Na wengineo wako. Former councillors, former mayors,
former MPs.
MPs. They're all there. We are lucky, not most of them have even passed on.
Yeah.
Still alive. Na hakuna kitu kikubwa, if you want to learn from people, learn from those ones.
How they used to do things.
Nobody is fighting anybody. First, that assumption they have to move from their heads. You have been given.
It is coming together, making sure that Taita Taveta.
Yes, wewe umepatiwa mandate. Your mandate is 5 years. 2 years down the line, there's nothing which is going on. That should tell you there's something very wrong.
In fact, very.
Very wrong. Because kama ni miradi, zile zote zinafanywa, KSF Kraal, hii ya wanaitwa nani wale, FAO, Those are the same ones.
FAO, nani, yes.
They were there wakati wa Mrutu, zilikuwa kwa
wakati wa ninio.
So there's nothing new you can tell us about them, you know? But we have to refocus ourselves as a community. How to cost next time, mimi naomba tukienda kwa kikao chochote, mfano leo rais aseme, "Nataka kuonana na viongozi wa Taita Taveta." Sawa? Chukua kila mtu. Tuache ugumu.
Wengine.
I am telling you this, because I have seen other counties, yes, wanaitwa State House waongee.
Mheshimiwa,
Wajua watu walisema nguvu ya maji ni mawe. Sawa?
Kabisa.
Sasa wewe waenda wewe, mimi governor, deputy governor, MP wanne, women rep, senator, MCA nitachukua majority na minority leader.
Bas.
Alafu nitachukua na speaker.
Sisi sasa tuende. Kwani ni pesa mwenda kugawanyiwa ama mnatakana kuonekana mna watu wangapi?
No.
Si mbebane nyote. Ita wale watu wote walikuwa kwa hata former nani, nani, nani. Kuna mtu mwingine, wajua siasa ni tofauti.
Lakini shida, Mheshimiwa, shida ni wivu.
Siasa.
Kwamba tukichukua Omar, ataenda kujuana na rais.
Kwani nikuulize, si kuna watu wengine hata hawaendagi kule State House, rais huwapigia simu wakiwa hapo?
then mambo lakini bado Si ndio?
Si wanapigiwa?
Yes.
Sasa huyu kama huyu na huyu ndugu yetu, mzee wetu huyu PC Kilele.
Hupigiwa?
He, huyu Levi. Wafikiria hawapigiwi?
Wanapigiwa.
Wewe kwa akili yako, wewe akili yako itakuwa nzuri, si wanapigiwa hata usiku na mchana.
Tena hata rais akiwa Taita Taveta, anawaambiwa, hajafika, Anawapigia kwamba nitakuwa.
hata kabla anawaambia. Yes.
Nitakuja.
So why can't you use those resources?
The same thing.
Tuitwe siku moja, me, I'll only be proud. Siku moja tukiitwa kaunti ya Taita Taveta, tunaenda na delegation kwa president. Tubebe viongozi, hata wale walikuwa na vikongwe, hata mzee Zaidi Dini. Zaidi si mzee wetu wa zamani?
Yes.
Abebwe. Asemekane pia yeye lazima awe amekaa kwa kiti cha mbele. Kwa nini? Wajua president ataangalia hivi atasema, "Ah, huyu si ni yule? Ai, kama amekuja basi hapa kweli leo safari hii wamebebana."
Lakini mkienda kama delegation, you will be able even to bargain for your county.
You will be able to be brought something.
Yeah.
Lakini mkienda wawili hivi, yeye mwenyewe kibinadamu, wajua mimi nakwambia kama mwanasiasa.
Yes.
Nitaangalia hawa wamekuja kunipanga. Sasa hebu leta pochi hapa. Au mmesemaje? Hai, basi sawa, nitakupa pochi, uende, mi nibaki wapi? Pale niseme haya, washaenda, funga mlango, wameenda. Lakini Ni lazima tupendane na tujue each person has got a stake in this county.
Asante.
Tuache kujiweka kama sisi wengine ndo tuna more stake than hata wewe mwananchi. I want to see even women wameenda kwa hiyo delegation. Hata kama ni maendeleo ya wanawake.
Hata kama ni maendeleo ya wanawake, kuna maendeleo ya Sauti ya Wanawake Pwani, Taita Taveta.
Beba, beba.
Yeah.
Beba. Wacha iwe ni gharama, lakini katika ile gharama
kuna matunda. Na haya mashirika yako na proposals zingine nzuri zaidi.
Yes. Because let me ask you, Dickson, just to wind up. Whenever we go to any meeting, there are four things fundamentally we'll always ask. Do you know that? Hata gathering iwe ni ya president, president akisimama pale, kitu cha kwanza tutaanza KWS.
ya president, Kawaida, kawaida. Mashamba.
Wacha. Tukishamaliza KWS, Mzima 2.
Mzima 2 maji.
Haya, tukishamaliza hiyo.
That was my next question.
Tukimaliza hiyo, barabara Mto Mogoti. Kwani serikali senye iliingia kwa agreement kwa hii barabara ya Mto Mogoti, ulikuwa unafikiria hawatamaliza?
Watamaliza.
Why don't you ask him for another road? And tell him, hii ya Mto Mogoti tunajua waendelea kumaliza. Kitambo waendelea kumaliza.
In fact, nasikia imeenda,
tunataka utujengee barabara ya kutoka Mwatate iende mpaka Makina, ifungue Taita. Tunataka nyingine ya Makitau iende mpaka Ndii.
Yeah.
Tunataka nyingine ya kupanda Sagala iende hivi ikishuka na kule.
In fact, kuna barabara ya kutoka Mwatate unapita nyuma na Kasigau, unatokea ninio.
Yes, we open up this county. We cannot talk about and argue hata mpaka kwa social media 58 kilometers ya Mto Mogoti. Hiyo tu ndo
bado mnaimbia serikali.
Tunasema
miaka 5, miaka 6.
Tunasema tunataka national park. Okay, president alisema labda mtapata 50-50, si ndo amesema hivyo yeye na mdomo wake?
Yes.
Kitambo tunangoja 50-50, ukitengeza hizi document, tuko na hospitali pale haijajengwa, tuko na pale sijui nini haijafanywa, endelea tufanyie haya tukingoja yale. Ndio yatakikana.
Yes.
Because kila mwaka ina bajeti yake.
Kabisa.
Sasa sisi kama bajeti yetu tunaongea mwaka jana na mwaka huu tena imefunguliwa bajeti nyingine, sisi tutabaki pale
pale. That is the problem I think with Taita Taveta County. I think hawa viongozi.
Angalia, we say we want Mzima 2, okay?
Yes.
Yes, Mzima 2 will come. Mzima 2 is just a pipeline. Just the way that we have a pipeline going from Nairobi to Mombasa, si ndio?
Yes.
Si Mzima 1 yapitaga hivi? Na hiyo nyingine si kwa pita, barabara ya Sagala inapita na huko nyuma inaenda hivi.
Yeah.
Sawa? Very good. Lakini hiyo maji ikipita pale, Itakufikiaje wewe mwananchi?
Sasa that is a problem. Hata hii pipe imepita inanyosha watu maji Mombasa.
Yes.
But Taita Taveta sisi wenyewe bado hatujatosheka.
Ni because no, because Dickson, when you ask, we don't have enough reservoirs to put water into.
There are people wanalia na maji.
Usiku ikifika saa 4 hapa hii mzima, hata Mombasa si watu wamelala?
Yes.
Kuna mtu anatumia maji?
Hakuna.
Maji yatakana iende wapi? Kwa reservoir. Kuna siku niliuliza hiyo swali, nikaambia, "Nyinyi mna reservoir kiasi gani? Reservoir yenu ni 200, 200, 400." Kwa hii mlima Sagala ziko 400 peke yake. 400,000 liters. Where we are supposed to have 4 million liters. So that usiku inapeleka direct wapi? Pale.
Pale.
Ukiamka asubuhi maji yako kila pahali.
Usiku.
Hata hiyo ya Mzima ikija inataka matangi kama hayo. If you have not invested in them, when do you expect utapata maji?
But shida ni viongozi.
No, they have to move from this narrative.
Mheshimiwa, and hawa viongozi, hata saa hizi useme utaita kongamano la viongozi, they will not show up.
No.
Wakijua kwamba nyinyi wengine mmealikwa.
No, I'll give you just a very, very good example. Mimi juzi nilisikia sisal inauzwa.
Yes.
Eka 3,000.
Kwanza hiyo imekuwa kwa mtandao.
Sasa hebu ngoja, mimi nikasema okay, si mbaya. Lakini unajua ile sisal ni community land.
It's a community land.
From before. It was a native reserve. Si ndio?
Hata niliona watu wengine wakiuliza kwa nini mwananchi auziwe ardhi yake.
Ngoja, ngoja. Lease yake bado miaka 2 ama 3 iishe.
But the guy was given 999.
Na hakuna 900. 900 iliishaga. Iliisha. Ile 9 ilitolewa kitambo sana. So yeye anabaki na miaka 3. Mbona tusingoje hiyo miaka 3 iishe? Sawa? Si itarudi kwa wananchi?
Yes.
Si tutapeana bure basi?
Kila mtu akatiwe kipande.
Sasa hii haraka ni ya nini?
But
alafu masikitiko makubwa, masikitiko makubwa.
Yes. Wanasiasa.
Kampuni zile zote zinauza ile ardhi ama zinafanyia kazi ile ardhi za wanasiasa.
Ni wanasiasa. In fact,
wajua mimi karibu nitoe machozi. Nikasema mimi Mtaita na Mtaveta alijitoa mhanga kwenda kupiga kura, akifikiria Mungu wangu atapata mtu mwenye atamuokoa.
Yes.
Bahati nzuri, bahati mbaya, hiyo haijafanyika. Maskini yule. Leo hii akisema anaenda kulia, atamlilia nani? Amsikize kilio chake, afuatilizie. Just like Voi Sisal Estate.
Hakuna.
Na hii
The same thing, the same thing. Yeah.
Same thing. Kesho itauzwa yote. Mwenye ana lose, mi wajua mi kila siku at times when somebody, mtu anakuita anakuambia nataka kukuuzia shamba, saa zingine wamwangalia hivi, wamwambia, "Boss, sasa hii shamba ukiendelea kuuza hivi, si heri uniambie ile shida unayo, niangalie ninaweza kukusaidia na mbinu gani, usiuze tu shamba. Because wewe ukiuza hii shamba yako ikiisha, kesho utaenda kuzikwa?" Wajua hiyo ndo swali lazima watu waulizane. Utaenda kuzikwa wapi? Wajua huku ndo kwenu.
Yes.
Na ndo umeuza.
Ukamaliza.
Utakuwa mgeni wa nani kwenda kwingine ukitaka kwenda kuzikwa kwingine? Dickson. Hiyo ni swali kubwa sana.
So I think, Mheshimiwa, just to wind up, kwamba wanasiasa pia wametumess to some extent. And mambo mengi, kila mtu anataka kwa faida yake.
No, mimi kitu nitakwambia, Sisi ndo tumewaacha watu kutumess. Sisi. Kwa sababu sisi hatupendi kuambiana ukweli. Wajua?
Because
unaona kaunti zingine?
Niliangalia hata kile kikao cha mambo ya lands, kulikuwa hata na former MCAs wenye walikuwa ndani and they supported that issue. I don't know why. Because might be watapata kitu out of the land.
Let me ask you, somebody who did not get land for even a shilling, it was a gift. Today he's selling to you at 100 by 50.
270,000.
You're crazy. Something wrong with you. For me, I might have the money to go and buy.
Yes.
But it's unfair. It cannot be fair.
even in any circumstance. You're given a gift. Ukichoka na ile gift, wamrudishia nani?
Mwenyewe.
Mwenyewe yule alikupatia zawadi.
Na mwenyewe ni Mtaita na Mtaveta.
Yeah, you just give it back to him. Now you want to sell it to him. Okay, watu wa Nairobi watakuja. Wale wenzetu wanakaa diaspora watakuja wanunue.
Watanunua. Watakuja wanunue.
We.
Ndiyo, I think labda tunahitaji civic education katika masuala mengi. Mwananchi anahitaji kuelimishwa, even viongozi pia wanatakana waekwe on toes. Because wale ambao unatarajia wakutetee ndio wanakuambia this thing is right, hii njia iko sawa, tunaweza kwenda namna hii na tukatokea upande ule. Niliona hata viongozi wengine wana support. And I wonder, watu wakijua lease imebakia miaka 3, only 3 years.
No, you see, I'll tell you for free, whatever is occurring there is going to have repercussions. And repercussions, it's going to create a precedent. Unajua kwa lugha ya Kimombo ukishasikiaga kitu kinaitwa precedent, ni ya kuwa kesho mwingine naye atachukua shamba kama hilo hilo yenye alizawadiwa, aigawanye tena, na hautakuwa na haki ya kumwambia, kwa sababu atakwambia pia ile mlikubali Igawanywe.
igawanye.
Kama ile iligawanywa na hii itagawanywa. This is only because people have a selfish interest. But if you have the interest of the people at heart, that can never happen.
Never ever.
Hebu acha nikuulize, change of user ilifanywa lini ya hiyo shamba mwanzo? Hiyo shamba ni Agricultural.
Hakuna.
Ilipitishwa na nani hiyo change of user?
Wanasema those 3,000, 30,000 acres.
3,000 acres.
3,000 acres, eh? Ni ile area iliachwa just inaweza kutumika kwa mambo mengine.
No, ilikuwa imeandikwa nini kwa title? Iliandikwa agricultural land. Agricultural land yauzwa kieka. Lini wewe ukaanza kuifanya kama soko?
Kuigawanya.
Kuigawanya. Si kumaanisha approval ilifanywa na county government? County government is one of the stops of that approval.
Which means,
was there public participation when they were doing that?
Which means the governor,
They are knowledgeable. Me, I usually tell people there's nobody who can tell me
because kulikuwa na kitu ilikuwa inataka kutokea wakati wa Mruttu.
Yes.
Something of the same sort. Ilikuwa ni ya Singila na Majengo.
Yes.
The owner of the land akasema because watu wamesettle Singila na Majengo wakatiwe pieces 50 by 100, then waprocessiwe title, then they pay.
Have they been given a title to date?
No.
Then why do you go to another deal and even the first one was never done?
And Mruttu went up and down.
No, you know, it beats logic.
Mpaka akapita na masurveyors wake wa county.
Na hawajawahi kupatiwa title mpaka leo hawajawahi. I think Taita, we have to learn something, that the land that we have is God given. Is God given.
Our way forward.
Yes.
Mheshimiwa.
Our way forward Yeah,
Tukimalizia, we have only 2 minutes. tumalizie. Na tuna masikitiko makubwa kama wananchi, kama vile vile wakazi wa kaunti hii ya Taita Taveta, because right now tutakuwa tunaongelelea miaka 15 ya ugatuzi, and yet bado tuko nyuma, hatuna kiwanda Taita Taveta. Shida ni zile zile, tuko rich in resources number 3, but katika maendeleo tuko the bottom three.
We are
Iko shida na kuna matatizo.
Dickson, Dickson, I'll tell you one thing, and I always pick examples when I think of something like that.
Tutayatatua vipi?
We have just counties on both sides from where we are, who are bordering us.
Yes.
And the funny thing, they are doing much more than us.
Ukienda Kwale.
We just go to Kwale.
Great things.
Kwale, they had a governor for two terms. After he did the first term, they decided to give him a second term. But you could see the milestones he made during his first term. They were supposed to give him the second term.
Yeah.
And now this lady was coming, Wow.
The lady was the deputy governor by then.
Now this one will go even, it's only that they have, in fact now,
In fact, Mvurya alisema Achani is the best ninio kuendeleza whatever alianzisha because
yeah, but you see, when you go there, you find if they are having any issues or anything, they all come together as leaders, former and present ones, and any other leader. You know, there are leaders even in your media fraternity. There are leaders. They are all in that same basket. And when they ask for things, everybody asks it for the same things from the president.
Yes.
That is Kwale. When you come to Makueni, it is the same.
They go united.
Perfect. They are already going.
Yeah, Professor Kivutha Kibwana is working together with
You go next to Kajiado. Kajiado is just there.
Yeah.
Wonders. Go to Kwale.
Wonders.
Kilifi here, which is just our neighbor. Tana River, hata sasa Tana River
wanatushinda mbali.
Wanatushinda hata sasa, yani mpaka unashindwa, surely. Surely. Surely, where are we going? So I think the most important thing is, my biggest advice to the people is, to the leaders, listen to the people. The people gave you a mandate, and that mandate had conditions with it. And part of the conditions are to bring development to the people.
Yes.
Yes, and we don't have that development to date. So you still have another 2 years. We can't say you can't do it. You can do it. But if you refocus yourself and start doing something which is people call in English forward planning. In fact, in finances, you have to do forward planning. Because if you're getting all your money and we are not seeing anything, and every day, one day you'll tell us that hatujapata pesa miezi mitatu, and then later on we hear all the money was brought in. You see, there is no secret in this world. Even tomorrow, somebody might ask you some of these things, and yule yule unamuaccuse aje mbele yako aseme, unadai pesa ya mwezi gani to release sahi sahi? What will you say?
Hakuna.
Okay. The second thing is, let us be human. Let us understand that the people who elected us actually had all the faith in us. Irrespective if you got even one vote extra, ukawa number one, lakini ulishinda na kura Moja.
moja.
God had a purpose for you to be there. But the purpose was not you to go and just sit there and just lie to people or don't do anything. He gave you that opportunity for you to help the people that you represent. So if you're not doing that, you're actually, wewe ni kama unatenda tu dhambi tu, kwa sababu huna maana.
Yes.
And then thirdly, watu walisema kuwa pamoja ni bora kuliko kutapakaa kila pahali.
That's true.
Unaona? Umoja ni nguvu,
utengano ni udhaifu.
Utengano ni udhaifu. Yamaanisha, if everybody had a goodwill, when this government came in, watu walikuwa wanasema wakujaa. Watu wakasema tutajaa. Yani we will get a lot of money, we will get a lot of opportunities, we'll get a lot of resources, we'll get a lot of development. When you came up with such a slogan, can you pick up and bring it to where it is? Right now, the county government Act gives you, as a governor, the opportunity to sack any county officer.
Yes.
Just like that. Waziri si lazima tumpeleke impeachment process, sijui nini.
Nini?
If hajafika na eka mtu kando, eka wale watu wataweza kuleta maendeleo. Simple.
Na watakusaidia.
Na watakusaidia, na wasaidie watu wa Taita Taveta.
Taita Taveta kutekeleza manifesto.
Yes.
Because manifesto ikitekelezwa, mwananchi amepata maendeleo.
Yes. So for me, I know who I voted for. I don't want to diverge, but they know themselves who I voted for. I expect more from them. Kama kibinadamu, mimi nikikupigia wewe Dickson, nitakuwa nakuangalia kila step. Na siku ile utafanya tofauti, mtu mwingine aje aniambie, wajua watu watakuja kukuambia, "Ah, we bwana Omari, wewe ndio ulituletea Dickson."
Inakuwaje?
Inakuwaje yule mtu wako? Unaona sasa watu wanaanza mtu wako. Wewe utakuwa na majibu gani? Na la mwisho mimi nitasema, I know this county we are God fearing.
Kabisa.
Tunamwogopa Mwenyezi Mungu.
Tafadhali tumwogopeni Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii haitaisha hapa. Siku hizi watu wanasemaga ati tutaenda kuadhibiwa mbinguni, sijui tutaenda akhera ndo tutapigwa. Saa hii, siku hizi anza hapa na kule mbele wangojewa.
Wangojewa.
Yeah, kwa hivyo hii jukumu, vile vile watu husemaga uongozi hupeanwa na Mwenyezi Mungu, pia uongozi umepeanwa, yes, na Mwenyezi Mungu, lakini na wewe ujue uko katika guidance ya nani? Na orbit ya nani? Ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mungu.
Yeah. Kwa hivyo mimi yangu ni kuwatakia wote la heri. Ninajua wakati wa siasa itakuja, kila mtu ataangalia. Nitakuja hata kwako hapo, Dickson.
Yes.
Nikiona still I have an opportunity and I can do one or two things, yes, I'll always put my name forward so that we see how we can improve this county of ours. Na county hii ni yetu. We don't have any other county to move to. Can we make it like ours?
Asante.
Hii ndio ile inaitwa nini? Hii ndio Kanaani yetu. Tusitarajie kuna Kanaani nyingine.
Ati kuna Kanaani.
Ile ni Kanaani ya mtu mwingine.
Yeah.
Tunaanza from here.
From here.
Yeah.
Tusizungumzie Makueni. Tuseme Makueni waje hapa waone Kanaani, Taita Taveta. Asante sana mheshimiwa kwa kuweza kuwa pamoja nasi. Amekuwa ni mheshimiwa former MCA wa Kaloleni, Bwana Omar. Ninashukuru sana kwa kuweza kuwa pamoja nasi, manake sasa ni saa 3 na dakika 6 majira ya Afrika ya Mashariki, na umesikia yote. Amesema kwamba viongozi ni jukumu sasa wawe wanakuja pamoja, wale waliochaguliwa na vile vile wale ambao wamewatangulia, waketi waeke vichwa pamoja, manake hii kaunti ni yetu sisi wote na hakuna mahali kwingine tutaenda. So, kufikia hapo, mimi sina la ziada. Niite Dickson Mwaguzo, tukutane Jumapili ijayo kama kawaida, saa na majira kama ya leo, saa 1 mpaka saa 3. Na kipindi chenyewe ni Kimzetu, ukiwa unaletewa na Dickson Mwaguzo, Igembe FM, Lwaka lwa Kaya. Jumapili ijayo, mimi nishaondoka.
The station with the best, best, best music.
best,
Best music.
I love the music.
Best music.
Igembe FM.
Lwaka lwa kaya Igembe FM. Lwaka lwa kaya Igembe FM. Ukafuma Sagala Igembe FM. Ukafuma Sagala Igembe FM. Ukaida Kasigau Igembe FM. Na ukacha Nandara Igembe FM. Ukaida Kajire Igembe FM. Ukaida Marapu Igembe FM. Ukaenda na Gimba Igembe FM. Igembe FM ni lwaka lwa kaya. Igembe FM, lwaka lwa kaya. Sauti ni ya Wakidhina. Lwaka lwa kaya Igembe FM. Lwaka lwa kaya Igembe FM. Ukafuma Sagala Igembe FM. Ukaida na Gimba Igembe FM.